الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك الملك مجرى الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii kuweza kushiriki katika barnamij ya mazazi ya Imamu Ali alayhi salam na pia kumbukumbu ya wafati ya Bibi Zainab bint Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli. Imamu Ali ni muujiza. Kadri tunapochukua muda kuzungumzia yeye hatuwezi tukafika mwisho. Kuna mtunzi wa kitabu cha Nahjul Balagha Sharifu Radhi anasema kalamu aliyin aliyu wama qala Murtadha Murtadha. Maneno ya Ali bin Abi Talib alayhi salam ni maneno ya juu sana, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, na aliyosema Murtadha ambaye ni Ali bin Abi Talib katika lakabu zake anaitwa Al-Murtadha ni nuru, ni binadamu ambaye amezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Maisha yake yalianzia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yake yote ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ikawa ni khidma ya Uislamu. Na pindi maisha yake yalipokaribia kuisha katika dunia, yakaishia pia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ni msikitini. Wale tunaposoma tarikhi utapata kwamba mwezi wa Ramadhani tarehe 21 ndipo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam alipata shahada na akawa ameondoka katika dunia hii baada ya kupigwa upanga na ule adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Abdurrahman bin Muljim. Nimekuja mbele zenu kwa sababu kuna watu huleta tetesi kwamba habari za Ali kuzaliwa ndani ya Kaaba labda ni habari tu kutoka kwa madhehebu ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam ambao ni Washia. Kuna baadhi ya vitabu kadhaa za wasomi wanachuoni wa Ahli Sunna wameweza kutaja hizi habari za Imamu Ali alayhi salam kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kuna kitabu cha kwanza ni Muruju Dhahab, huwa kina juzu mbili kwa chapa za kisasa. Unaweza pata katika hicho kitabu kimetungwa na Abil Hasan al-Mas'udi al-Hadli, kinazungumzia mazazi ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ndani ya Al-Kaaba. Kuna kitabu cha pili kinaitwa Tadhkiratul Khawas, pia kinazungumzia, kimetungwa na Sibt ibn al-Jauzi al-Hanafi, kinazungumzia kuzaliwa kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ndani ya Al-Kaaba. Kitabu cha tatu Al-Fusulul Muhimma, taarifu cha Ibn Sabbagh al-Maliki, kinazungumzia mazazi ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ndani ya Al-Kaaba. Alafu kuna kitabu cha nne Asiratu Nabawiya, taarifu ya Nuruddin Ali Al-Hanbali. Kwa hivyo habari za Imamu Ali alayhi salam kuzaliwa ndani ya Kaaba tukufu si habari za kishia tu, bali ni habari za Waislamu wote pande zote mbili za Ahli Sunna wal Jamaa na wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam ambao ni Mashia. Mimi nimechukua fursa hii kuzungumzia baadhi ya aya ambazo zinazungumzia Kuna aya nyingi katika Qur'ani zinazungumzia Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kuna aya tatu nimezichukua kutoka kwa Qur'an, sura ya 26 aya ya 214, na pia Qur'an Suratul Baqara sura namba 2 aya na 207, na namaliza na aya ya Suratul Maida sura ya 5 aya ya 55. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwanzo Rasulullah alianza kutangaza dini kwa siri kwa muda wa miaka 3, na pamoja na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla Rasulullah hajatangaza dini hadharani alimwambia awaonye watu wa karibu yake, na hii inapatikana katika sura namba 26 214. Mwenyezi Mungu anasema wa'andhir ashiratakal akrabin. Mwenyezi Mungu alipomteremsha hii aya kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah aliwaita Bani Hashim akawaalika, na katika miongoni mwa miujiza iliyotendeka katika huo mwaliko ni kwamba alimpatia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam glasi moja ya maziwa na mguu moja, kipande cha mguu wa mbuzi, ili atayarishe chakula cha hawa wageni ambao wanakuja. Kweli wageni walikuja wengi, Bani Hashim, na wakala wakanywa yale maziwa yakasalia. Kabla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajafanya mwaliko, Abu Lahab akasema, ha, Sahara na Muhammad. Muhammad ametufanyia nini? Uchawi. Yawezekanaje glasi ya maziwa moja sote tunakunywa kutoka katika hiyo glasi, na kipande cha mbuzi mguu moja tunakula na kinabaki bado hatumalizi na tumeshiba? Hii ni uchawi. Watu wenye kucheka wanacheka, na wale ambao walichukulia maneno ni serious wakatawanyika. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuvunjika moyo. Kama vile mashehe wanapofanya tablighi, unaita watu wengi, unawazungumzia, wataondoka, wachache watashika, wengine watashika. Hivyo hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam hakuvunjika moyo, akawaita tena siku ya pili. Kabla hajatangaza, jamaa ashalipua mizaha yake, watu wakaondoka. Lakini siku ya tatu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya hawa Bani Hashim kula, akafanya nini? Kabla hawajaanza, Abu Lahab hajaanza vituko vyake, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimama akawazungumzia kwamba hili jambo la Kiislamu au la Uislamu ambao Rasulullah alikuwa ameleta ni bora kwao kwa kidunia yao na akhira yao. Kisha Rasulullah akauliza, nani atakayekuwa msaidizi wake katika kutangaza hii dini ya Uislamu? Kama vile Nabii Isa alayhi salam alisema, man ansari ila Allah, nani watakaokuwa wasaidizi wangu au wanusuri wangu katika kutangaza dini? Hawariyuna walimwambia Isa alayhi salam, nahnu ansarullah, sisi tunasuru ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa Bani Hashim, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoitisha nani atakayesimama kuchukua yale majukumu ambayo ni makubwa, ambapo kama vile Qur'ani pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuiteremsha katika ardhi, Qur'ani ikasema la hasha, hatuwezi kuchukua hayo majukumu, ni makubwa zaidi. Mbingu na ardhi zote zilikataa huo ujumbe, sisi ndio tulikubali binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu anatueleza, anasema innahu kana dhaluman jahula. Kwa hivyo aliyekubali masuhulia, responsibility ya kusimama na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hali zote ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Qala ana ya Rasulullah, mimi niko tayari ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Rasulullah ikamwambia Ali alayhi salam, keti. Tena akatangaza mara ya pili, nani atakayekuwa msaidizi wangu na mrithi wangu baada yangu mimi katika kutangaza hii dini? Ali bin Abi Talib alayhi salam akasimama mara ya pili, na mara ya tatu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa amemchagua Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kama waziri wake na wasii wake na mwenye kutangaza dini, kusaidiana na yeye kutangaza hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ali hajachaguliwa tu mahali pamoja Rasulullah ikiwa katika Hijjatul Wida, au akachaguliwa tu mara moja wakati Rasulullah anaenda vita vya Tabuk akimwacha katika mji wa Madina. Rasulullah alimchagua katika mwanzo wa nini? Wa dawa, akitaka kutangazia watu, kualika katika Uislamu. Kwa hivyo ni furaha ya kumjua Ali bin Abi Talib alayhi salam kwamba yeye ni wasii wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kweli, na yeye tu ndiye Amirul Mu'minin katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Katika aya ya pili na ukisonga mbele, vipi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam aliweza kusacrifice? Tunasoma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akigura akitoka Maka kuelekea Madina, Mwenyezi Mungu anamwambia Rasulullah, gura usiku wa leo, usipogura maisha yako iko katika hatari. Waarabu wamejikusanya wanataka kukuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mjumbe Rasulullah ujumbe Rasulullah kwamba utawawa leo usiku. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamfahamisha Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, anamwambia ndugu yangu, leo jamaa wanataka kunimaliza, naondoka, lakini kuna jambo wewe utatekeleza. Jambo gani? Itabidi ulale kwenye kitanda changu ili jamaa wadhanie mimi ndio bado nalala pale kwenye kitanda, kisha mimi nitaondoka usiku huu naelekea mji wa Madina. Kwa hivyo akamwachia majukumu ambayo Rasulullah mwenyewe angelifanya akiwa Makka, akamwachia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kisha Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam alimuuliza Rasulullah, awataslamu ya Rasulullah, are you going to be safe, O Messenger of Allah subhanahu wa ta'ala? Walikuwa Waislamu kama sisi wengine tungeliuliza kutakuwaje, kitaumana ama mtawao ama takufa, atafanya namna gani? Lakini Amirul Mu'minin alikuwa na wasiwasi yake kwa usalama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awataslam ya Rasulullah? Rasulullah akamwambia ndio, nitakuwa salama. Akasema idhhab la ubali, nenda ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitafidia nafasi yako, nitakuwa nafsi yako mahali ambapo wewe ulikuwa unatakikana upatikane uwawe, mimi nitachukua hiyo nafasi yako. Alitangaza kule mwanzo akakubali majukumu, na katika majukumu ambayo yalikuwa ni magumu kwa binadamu kutekeleza ni ile kufidia nafsi yake kwa nafsi ya mtu mwingine. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salama akalala kwenye kile kitanda cha Rasulullah, na kama sio rahma na kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha yake yangelienda kwa sababu ya kutaka kuulinda Uislamu na kuulinda nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka ujumbe utufikie sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusifu hicho kitendo chenye amefanya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kwamba ni kitendo kikubwa ambacho kwa nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka baina ya mbavu mbili za binadamu, anamsifu akisema wa minan nasi, na miongoni mwa watu, katika watu wengi walioko duniani, man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, mwenye kuuza nafsi yake kwa kutaka radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaweza fidia, mtu anaweza amua kutoa figo Ya save maisha ya mtu mwingine. Kuna mtu anaweza toa pesa yake mingi kumtoa mtu hospitali. Kuna mtu anaweza toa kiwanja, plot ile prime kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anaweza toa shilingi yake ambayo imebaki peke yake ya kununua ugali wa leo kwa sababu ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote 9, 10, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alikuwa ametoa nafsi yake itoke kwa sababu ya kubakisha nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ndio tunajifunza kujitolelea, tunajifunza namna ya kufidia kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamsifu Ali bin Abi Talib kwamba katika watu wengi kuna ambaye anauza nafsi yake si kwa kutaka sifa au apewe kitu kingine kwa sababu amefanya khidma fulani, bali anatoa kwa sababu ya njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ili watu wamuone au sio aonekane ndio mbabe au la, ni kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuwaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile alivyoto ana sura tuliyosomewa, suratu Dahr, suratul Insan. Amirul Mu'minin tena wametoa chakula kulisha watu. Chakula, watu wengi wakiona chakula kikiwa kizuri, wengine wanaficha, wanasema ni kichache. Baada ya kuweka maji na chemka ya ugali, nabadilisha, wanaweka tena mengine tena, nasema ilikuwa ya kuoga. Kuna hiyo tabia ipo, lakini Ahlul Bait alayhimus salam, Mwenyezi Mungu anawasifu, analisha watu chakula kwa kutaka, kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Kwa nini wanawalisha? Innama nutmimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hii ni nyumba ya ajabu, shule ya ajabu, shule kubwa. Mai kuona mtu ameficha ugali ama akachemsha maji akachemka akaongeza tena akaongeza tena ili mgeni aondoke, atapika ugali ale baadaye. Ahlul Bait alayhimus salam wanatufunza tuwe ni wenye kutoa chakula, tule na watu, kaa na watu. Imamu Ali alayhi salam amefanya fidia, Mwenyezi Mungu amemsifu. Na wewe ukifanya kitendo kingine cha kujitolelea kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza moja katika hizi aya zake ambazo amemsifu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Je, kama tungelikuwa sisi tungelifidia nafsi zetu kwa sababu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hilo ni swali ambalo tunabaki nalo sisi wenyewe, tuone vipi tunatekeleza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Hakika Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Namalizia na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mimi na wewe, ni nani kiongozi wetu, nani tunafaa kumpa wilaya, ambayo habari za wilaya zinafahamika kimakosa kwa watu wengi, lakini Mwenyezi Mungu anataka tuwatawaze watu ambao hajawakasirikia. La tatawalla qauman ghadiba Allahu alayhim, msije mkawatawaza watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya ya 20 na aya ya 55 katika Suratul Maida anatuelekeza nani ambaye tunafaa kumfuata na kumtii. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Hakika kiongozi wenu, mlezi wenu, mtawala wenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama waliyukumullah, hiyo ni number 1. Wa rasuluhu, na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tumeambiwa Rasulullah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa lazima umtii.
Mwenyezi Mungu ashamtakasa, ashamweka mbali na madhambi. Sio kwamba anamtoa, anamtakasa, anamtoa madhambi, la hasha. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum, washaondoshewa uchafu, ameshatakasa. So innama waliyukumullah, wali wenu ni Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Sisi pia tumeamini. Mwenyezi Mungu alijua hicho kitakuwa kikwazo, kila mtu atasema ameamini. Mwenyezi Mungu akaongeza kipengele kingine, alladhina amanu wa yuqimuna salata. Sisi tunaswali swala tano kila siku, tunasimamisha swala. Wayutuna zakat, tunatoa zaka pia, sisi tunatoa zaka. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wanatoa zaka wa hum rakiun. Ali bin Abi Talib alayhi salam ako kwa Mtume masjidi ya Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakujiwa, kuna kuja msikitini wa Rasulullah maskini anahitaji. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ako katika rukuu, maskini ana haja ya haraka, hawezi ngoja. Na katika maisha yetu tuna haja ambazo zinakuwa ni za haraka. Kuna mgonjwa hospitali anahitaji deposit. Kuna mtu fulani amekatikiwa na nauli yako kwenye gari ama ameibiwa kitu fulani, mwenzetu ana shida. Huyu muhitaji aliingia msikitini wa Rasulullah anatafuta msaada wa haraka haraka. Ali bin Abi Talib alayhi salam ako ndani ya sala, hawezi vunja swala, akanyosha mkono wake. Yule maskini akaona ni pete napewa na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Baada ya kuchukua ile pete akaenda kuwafanyia haja zake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Anatuambia walii wenu baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asharidhia Ali kuwa kiongozi wetu, kuwa mtawala wetu. Kwa hivyo hatuna budi tukichukua mtawala asiyokuwa Ali bin Abi Talib alayhi salam na kizazi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi tutakuwa ni katika wale ambao tumetawaza au tumetawala watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawakasirikia. Kuna Waislamu wanakuja wanasema chuki kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, au kutosoma kwa upana, wanasema yaonekana Ali alikuwa anacheza kwa ndani ya swala. Vipi unaswali kisha unatoa mkono unapeana sadaka? Ungelikuwa unajua maana yake Ali akifanya, mwanafunzi wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameleleka njuma ndani ya nyumba ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye mwenye elimu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ungelikuwa hauna shaka. Lakini na sisi pia tuulize upande ule mwingine. Shehe, huwa mnatuambia Rasulullah siku moja yuwaswali, akaja Rasul, mke wake Aisha akagonga mlango kabisa. Rasulullah akakata swala akamfungulia mlango, kisha akarudi akaendelea na swala. Sasa hiyo inakubalika ya Amirul Mu'minin kutoa zaka akiwa katika rukuu ni shida kweli? Tupunguze machungu na kwa mapenzi ya Ahlul Bait alayhimus salam, na tukumbuke kwamba Mtume akasema, ya Ali, ewe Ali, la yuhibbuka illa mu'min, ewe Ali hakupendi isipokuwa ni mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, hakuchukii isipokuwa yule ambaye ni mnafiki. Kwa hivyo tuite watoto wetu majina yao, tuite Ali, hata ukiwa nao wawili watatu, ita Ali al-Akbar, uta al-Awsat, alafu ite al-Asghar, ili wakiuliza mbona mnaita watoto wenu Ali, waambie hata akikuja mwingine tutamuita Ali the second, tuweke tu majina tu mengi. Hiyo kama hiyo inawauma, tutaanza kujua wale watu ambao ni wanafiki. Na Waislamu wanasema, masahaba wanasema, tulikuwa tunajua huyu mtoto ni wa halali, si mwana haramu, kwa mapenzi yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Tayyibu anfasakum bihubbi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hayo machache, alafu minkum. Shukran.